أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أحييكم بتحية من عند الله، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, leo ikiwa ni darasa yetu ya mwanzo nje ya Ramadhani, tukiendelea na kitabu chetu Hikbatu min at-Tarikh ma baina wafati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ila maqtal al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu sana 61. Tunaishi kwenye maudhui inayozungumzia nani alistahiki kuchukua nafasi ya uongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki. Jambo hili tukiliangalia katika ulimwengu wa Kiislamu, wako Waislamu ambao wanasema mstahiki kwa kiongozi ni yule aliyeongoza baada ya Mtume kufariki, ambaye ni Abubakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Na kauli hii ndio kauli yenye nguvu kihoja. Kauli hii ndio kauli yenye usalama katika kuulinda Uislamu na kuwafanya Uislamu kuwa kitu kimoja. Kauli hii ndio kauli ambayo inategemewa na Ahlus Sunna wal Jamaa. Ama ipo kauli nyingine, kaulu shadh ya wachache, inasema hapana, uongozi alistahiki kupewa Ali, si Abubakar. Kwa hivyo Abubakari amemdhulumu Ali, na Umari kamdhulumu Ali, na Uthmani kadhalika. Kwa mwandishi wa kitabu chetu mwanachuoni Uthman bin Muhammad Al-Khamis hafidhahullah wa raa, akatutengenezea kutuletea hoja za wale wanaosema aliyestahili kwa kiongozi ni Ali baada ya Abubakari. Tumeanza kuziangalia hoja za nakli, yani hoja za kunukuu ambazo wao wamezitumia aya au hadithi, lakini na namna ya majibu kwa hoja hizo. Hoja tuliyomalizia katika darsa yetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa ni ayatu dhawil qurba, Aya inayozungumzia jamaa. Kwa hiyo wamestadili katika aya hii, katika kauli yake tukufu Allah aliposema dhalika alladhi yubashiru Allahu ibadahu alladhina amanu wa amilu salihat qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Hayo ni kwa sababu Allah tabaraka wa taala amewabashiria waja wake wema wenye kuamini, walioamini na kutenda matendo mazuri. Sema Muhammad kuambia wao, mimi sikuombeni nyinyi malipo tafsiri yao ila isipokuwa nachokomba kwenu nyinyi ni mapenzi kwa jamaa. Na jamaa manake wanakusudia wale familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa maana hiyo, moja katika hoja zao ni lazima sisi katika itikadi yetu tuwapende, na kumpenda manake kumfuata. Kwa hiyo kumfuata kwao ina maana aliyestahili kuwa kiongozi ni baada ya mtume ni wale jamaa zake, ambaye Saidina Ali anaifuata Al-Hasan, anaifuata Al-Husaini. Kwa hiyo twende huko, maana kuwapenda maanake tuwafuate. Hoja ikajengwa katika maeneo hayo. Kwa hivyo katika kujibu hoja hii, Abdullah ibn Abbas ambaye naye ni miongoni mwa memba wa jamaa zake Mtume Muhammad sallama aliipinga aya hiyo, haina maana hiyo. Hakuna mtume yote katika mitume ambaye aliyepita kabla akaomba malipo katika kazi ya dawa. Kwa hivyo na Nabii Muhammad sallama hakuomba malipo ya kupendwa jamaa zake na kufuatwa, hilo hakulifanya. Abdullah ibn Abbas alikataa aya hiyo, haina maana hiyo, na hatimaye zikashushwa baadhi ya aya nyingine ili kuweza kuthibitisha hilo. Sasa leo tunaendeleza baadhi ya aya ambazo zimekuja kusapoti kwamba hakuna mtume aliyepita aliomba malipo. Vipi iwe Muhammad ambaye ni khairu khalqillah aombe malipo, na malipo yenyewe ni kupendwa katika familia jamaa zake? Aya hizi zinatiririshwa kutosapoti kauli hiyo, bali kuna kinyume na kauli hiyo. Anasema katika kipengele kinachoendelea, walquranu yusaddiqu ba'dhuhu ba'dha, na Qur'ani yenyewe kwa yenyewe inasapotiana. Wala yunaqidhu ba'dhuhu ba'dha, Qur'ani haipingani yenyewe kwa yenyewe, bali kila aya inasapoti aya nyingine. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, walau kana min indi ghairi llahi, ingelikuwa hii Qur'ani inatoka kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, basi watu wangeona ndani yake ikhtilaf, kwa maana tofauti nyingi za mvutano na kutosapotiana kwa aya ndani ya Qur'ani. Hii inasema hivi, inasema kinyume chake, mvutano, mgongano. Ungeona mgongano mwingi sana wa aya ndani ya Qur'ani, lakini kwa sababu maneno haya ni ya Allah na Allah ndiyo muumba na yeye ndio peke yake mwabudiwa, hana mweza, yeye ndio maamuzi, hakuna anaingilia maamuzi yake, basi Qur'ani haigongani. Qur'ani imesapotiana kwa sababu imetoka kwa mmoja ambaye ni Allah mwenye mamlaka peke yake, asiyehitaji mshiriki katika hilo. An-Nisa nambari 82 anasema fala yumkinu idhan, kwa hivyo haiwezekani an yanussa Allahu fi kulli hadhihi alayati, Allah kueleza kwenye aya hizi zote, ala anna an-nabiy sallallahu la yasalu ajran, kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie haombi malipo. Wa yakunu hadha halu ikhwanihi al-anbiya, kisha ndugu zake mitume wanao waombe, yeye ameambiwa haombe alafu ndugu zake waombe, haiwezekani. Thumma yati baada dhalika bi aya tunakhidhu hadha kullahu, kisha baadaye ije aya ambayo inapingana na hizi aya zote. Fatakulu huwa yasalu ajran, zikasema kwamba yeye anaomba malipo, wa huwa mawaddatun qarabatihi, ni kuwapenda jamaa zake.
Fannabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama la yasalu ajra, Mtume salama haombi malipo. Fakaifa yad'una anna an-nabiy salama yaqulu lahum, vipi wao wanadai kwamba Mtume salama alikuwa akiwaambia hivyo wao, as'alukum ajran wahida, kwa maana kuombeni malipo tu mamoja tu, na ni yapi? Wa huwa antawaddu qarabati, malipo hayo ni kuwapenda jamaa zangu. Abada, haiwezekani. Annabii sallallahu alaihi wasallam la yasalu ajra, mtume haombi malipo, bal jami'ul anbiya'i, bali mitume wote, alladhina ambao arsalahumullahu tabaraka wa taala, ambao Allah aliwatuma, lam yasalu qaumahum ajra, mitume hao hawakuomba mitume wao malipo, hawakuomba. Fahadha Nuhun yaqul liqauli qaumihi, huyu Nuhu anasema kuambia watu wake. Nuhu alisemaje? Wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin, anasema sikuombeni mimi nyinyi kwa kazi hiyo ya da'wa malipo. In ajriya illa ala rabbil alamin, malipo hayakuwa malipo isipokuwa ni kwa Allah Mola wa ulimwengu wote. Ash-Shuara nambari 109. Wa Hudun qala liqaumihi, na Nabii Hudi alisema kuambia watu wake alayhi salatu wasalam, wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin, sikuombeni mimi kwa jambo hilo malipo. Jambo lipi? La da'wa. Sikuombeni malipo, hakuna malipo ila ni kwa Allah Mola ulimwengu wote. Ash-Shuara aya nambari 127. Wa Salihun aidan alayhi salatu wasalam qala liqaumihi, Nabii Saleh pia alisema kuambia watu wake, wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin, mimi sikutakeni nyinyi malipo katika jambo hilo, bali malipo ni kwa Allah Mola wa ulimwengu wote. Maneno haya Nabii Saleh, ambao wote maneno yao yanafanana katika maana na matamshi. Wa Lutun alayhi salatu wassalam aidan qala liqaumihi, Lut naye alisema kuambia watu wake, wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin, sikuombeni mimi katika jambo hilo malipo isipokuwa hakuna malipo ila ni kwa Allah Mola wa ulimwengu wote. Wa Shuaibun wa nabii Shuaib alayhi salatu wasalam qala liqaumihi, Nabii Shuaib naye alisema kuambia watu wake, wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Ash-Shuara 180. Mimi sikuombeni malipo katika jambo hilo, hayakuwa malipo isipokuwa malipo yangu mimi ni kwa Allah Mola wa ulimwengu wote. Ash-Shuara aya nambari 180. Wan nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na Mtume Muhammad sallama akramul anbiya, yeye ni mtukufu kuliko mitume wote, wa afdaluhum, na ni bora kuliko mitume hao wote. Wa huwa aula bi an la yasala ajra, basi yeye kwa daraja aliyokuwa nayo, nafasi aliyokuwa nayo, yeye ni bora zaidi asiwe ni mwenye kuomba malipo. Ikiwa mitume wote hakuomba, yeye ndio min babi aula, kwa sababu yeye akramul anbiya wa afdaluhum, yeye ni mtukufu na ni bora kuliko mitume wote. Wa maana illa, na maana ya neno illa, qul la as'alukum alayhi ajran illa, wao wamesema illa adatu istithna, sikuombeni chochote isipokuwa nakuombeni mapenzi katika jamaa zangu. Sasa anasema neno hii ila huna ima an takuna istithnaan muttasila, au iwe ni istithna ambayo ni muttasila, istithna muttasila, wa imma an takuna istithna munqati'a, au istithna iwe ni munqati'a, si muttasila, ai bimaana lakin, iwe kwa maana ya lakin. Wa huwa sahihu bidalalati alaya, na hii kwa maana hii istithna kwa maana lakin ndio sahihi kwa dalili ya aya alayati, aya alati ambazo dhakarnaha qariban, tumezitaja punde hivi. Wa hiya anna nabiy sallallahu la yasalu ajran abadan, Na ni mtume haombi malipo kabisa. Fayakunu qaulullahi ta'ala ila almawadda fil qurba, kwa itakuwa neno la Allah illa almawadda fil qurba, haina maana ya isipokuwa iwe, lakini almawaddata fil qurba. Kabla siingia kwenye uchambuzi wa neno hilo, ndugu zangu, akisema istithnaa muttasila katika lugha ya Kiarabu, sentensi kuna mustathna na mustathna minhu. Sasa mustathna na mustathna minhu wakiwa na jinsi moja, tunasema ni muttasila. Unaposema mathalan jaa tullabun jami'uhum illa taliban wahida, wanafunzi wote wamekuja isipokuwa mwanafunzi mmoja tu hajaja. Kwa hiyo huyo mwanafunzi aliyevushwa ni istithna mutasila, kwa sababu wanafunzi na yeye ni jinsi moja, wote wanafunzi. Kwa hivyo wanafunzi wote wamekuja isipokuwa mwanafunzi mmoja, na huyo ni katika hilo. Au jaa tulabu jami'uhum illa aliyan, isipokuwa Ali. Ali ni katika jamii ya wanafunzi, wanadamu ni jinsi hiyo hiyo. Kwa hiyo ni istithna mutasila. Kwenye Qur'ani imekuja fasajada almalaikatu illa iblis, wakasujudu malaika kulluhum, wote, illa iblis, isipokuwa Iblis. Nasema hii ni mustathna munqati'a, si muttasila, kwa sababu malaika na Iblisi ni jinsi tofauti, kwa amekuwa ni munqati'a, si muttasila. Kwa aliposema hapa ima istithna muttasila wa imma an takuna istithna munqati'a au munqati'a, ay bimaana illa, bimaana lakini, kwa maana lakini, wa huwa sahihu bidalati alayat, na hii itakuwa ni sahihi kwa dalili za aya ambazo tumezungumza, alati dhakarnaha qariba, punde tumezungumza. Wa hiya anna an-nabiy sallallahu la yasalu ajran abadan fayakunu qawlu llahi ta'ala, mtume haombi malipo daima, kwa hiyo inakuwa kauli yake Allah tukufu, illa almawaddata fil qurba walakin wudduni fi qarabati, nipendeni mimi kwa ajili ya jamaa zangu, sio mwapende jamaa zangu ndio malipo. Nipendeni mimi kwa ajili ya jamaa zangu. Na Makureishi wote kila mmoja anaingia katika ujamaa. Maana ya kumpenda yeye ni maana nifuateni mimi, nyinyi nyote ambao ni jamaa zangu mfaidike. Na ndio malengo. Sikuja kutaka malipo kwenu, nimekuja kwa nyinyi mnitii mimi, mnifuate mfaidike. Kwa hivyo si kwa maana kama mwapende hawa ndio malipo nataka mimi, ina maana mkiwapenda basi nishamaliza, sina haja dawa. Si malengo hayo. Mapenzi kwetu sisi kwa mtume ni kumfuata. Kwa hiyo tumfuate alichotuletea, tufaidike katika maisha haya, itakuwa ni maslahi kwetu sote. Ana qaribun minkum dauni ad'u nasa, mimi nipo karibu na nyinyi nyote, nyote ni jamaa, niacheni niwalinganie watu. Hili ndo kusudio. Sihitaji malipo kwenu nyinyi, nachotaka msinizuie kuwalingania jamaa wakarudi kwa Mola wakamtambua. Hilo ndo nataka kwenu nyinyi, si kwamba nataka malipo mwapende jamaa zangu. Mwatakie kheri jamaa zangu, msinizuie kuwalingania, wache niwalinganie wamjue Mola mtukufu. Hayo ndo madhumuni makubwa, si malipo kwamba kuwapenda jamaa zake. Maanake kama ni kuwapenda ndio kishawapenda basi, hata usipotii wewe ndio basi, ye kazi ya dawa shaimaliza. Hiyo sio dhamira, sio dhana. Waqad thabata ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama, imethibiti kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu, kwamba yeye saala Quraisha, aliwaomba Makureishi anyaturukuhu, wamuache, yad'u ila Allah, aendelee kulingania watu waende kwa Allah tabaraka wa taala. Fa in dhahara kana lahum hadha, ikidhihiri itakuwa wao ndio wamepata.
Wa in qatalahu nnasu, ikiwa watu watamuua, fayaslamuna min damihi, watasalimika na damu yake. Fannabiyu sallallahu alaihi wasallam ma saala ajran abadan liqarabati, Mtume Muhammad salama hakuomba malipo kwa ajili ya jamii yake au watu wake au jamaa zake hata kidogo, hakufanya hivyo. Lau kana yuridu ajran liqarabatihi, laiti Mtume Muhammad salama alikuwa anahitaji malipo kwa ajili ya jamaa zake, kana yakulu, alikuwa akisema lidhil qurba. Inatumika kauli ya lidhil qurba, sio fil qurba, lidhil qurba. Kwa aliposema wama as'alukum alayhi ajran illa mawaddatan fil qurba, si kwamba muwapende jamaa zangu ndo malipo, a, lakini nachotaka nyinyi ni mapenzi yenu kwa ajili ya jamii. Ile fi tofauti na li. Li inarudi kwamba unawatakia wao, lakini fil qurba si kwa maana kwamba mimi mwapende hawa, si kuwapenda hawa, bali nyinyi kuwatakia kheri hawa. Msinzie mimi kwa ajili ya hawa, wacheni nifanye kazi ya dawa ili ilete manufaa kwenu nyinyi na kwao. Fala yasihu kana kulli lidhil qurba au lidhawil qurba au jamaa kwa jamaa, lidhil qurba dhi moja, lidhawil qurba kwa wengi. Amma an yaqula fil qurba, amma kusema fil qurba fala yasihu, haisihi. Wa yadullu ala dhalika anna Allah tabaraka wa taala lamma dhakara al khumsa, na hii ni wazi kwamba hoja hii inajulishwa pale kwenye aya Allah aliposema, alipotaja ile khums, fungu la 1 ya 5, kala, alisema Allah, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba walyatama walmasakin wa ibnis sabil. Tamweni, annama ghanimtum min shay'in, chochote ambacho mmekipata katika mali ya ngawira, ghanima, mali tulioipata kwa ajili ya mapambano na makafiri, tukapambana tukawashinda, wakakimbia, tukachukua mali, inaitwa ghanima. Hii ina utaratibu wake, na kuna mali tunaipata bila mapambano, hii pia ina utaratibu wake, ndio fai. Hii ghanima ni ile ambayo ndani ya vita watu wameshiriki, kwa ina ugavi maalum kwa wanaoshiriki vita. Lakini fai ambayo tumeipata bila mapambano tu, chukua kwa makafiri, inaitwa fai, inagawanywa, ina namna ya kugawa. Lakini hii mali ya ngawira, Allah anasema fa inna lillahi khumsa, kwa sababu pia ilitokezea maswahaba walivutana juu ya mali ya ngawira, ndio maana ikaja aya wayasalunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasuli, wanakuuliza kuhusiana na mali ya ngawira, sema hiyo ni kwa ajili ya Allah mtume wake, sisi hatuhusiki, turudi kwa Allah. Mungu anasemaje, mtume anatuongozaje? Basi walivutana wakasema, anastahili kupata mali ya ngawira yule ambaye aliyeshiriki kwa mkono wake kupambana na kafiri, huyu ndio apewe, mwingine asistahiki. Mwingine akasema hapana, wale wote ambao wanalinda ile kambi ya Waislamu wao ndio wapewe. Akasema hapana. Mwingine akasema hapana, wale wanaokusanya ile mali ya ngawira baada ya makafiri kukimbia wakawa wanaikusanya na collective katika maeneo mbalimbali, wakaipeka sehemu husika, wale ndio wapewe. Akasema hapana, yote hayo majibu hayako hivyo. Sikilizeni kauli tukufu ya Allah anasemaje, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in, yote mali yangu ambayo nyinyi mmeipata, fa inna lillahi khumsahu, kwani kwanza 1 ya 5 ni yake Allah tabaraka wa taala. Hiyo 1 ya 5 ambayo anaipata Allah si peke yake, ina maana katika mafungu matano Fungu moja. Hilo fungu moja pia linagawiwa mafungu matano. Fungu la kwanza anachukua Allah, manake inakwenda katika baitul mali wa Islam. Fa inna lillahi khumsahu walirrasuli, na mtume anachukua khumsa. Katika hiyo moja tano inagawiwa mara tano tena, mtume anachukua katika hilo fungu la tano, hiyo inagawiwa mara tano, mtume anachukua fungu lake. Walidhil qurba, na jamaa, na walidhil qurba. Unaona sasa hii imekuja kwa maslahi na jamaa wa karibu, waliatama na maskini, walmayatima walmasakini na maskini, wabni sabili na mwana wa njia. Ukipiga hesabu hao ukikalkuleti, unapata idadi ya watu watano. 1, 2, 3, 4, 5. Watu watano, ingawa na hiyo lillahi na ya mtume, zote hizo zinaingia katika baitul mali, na baadaye sasa wanapewa jamaa wa karibu, wanapewa mayatima, wanapewa maskini na mwana wa njia. Al-Anfal aya nambari 41 anasema walam yakul fil qurba, hakusema fil qurba, inma qala li walidhil qurba. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, jami'u ma fil Qur'ani min tawsiyati, yote ambayo kuna Qur'ani ikiwemo kukuhusia bihuquqi dhawil qurba, katika haki za jamaa, annabii sallallahu wa dhawil qurba al-insani, na jamaa karibu kwa wanadamu. Inma qila fiha, pamesema walidhil qurba, imekuja neno walidhil qurba, walam yakul fil qurba, ikuja fil qurba. Yuqalu kadhalika, usema hivyo hivyo, laisa munasiban lisha'ni nubuwa, si jambo lilikuwa munasaba kwa upande wa Mtume salama, kwa upande wa utume. Talabul ajri wa huwa mawadatun fi dhawil qurba qurbahu, kutafuta malipo na malipo ni kupendwa jamaa zake wa karibu. Lianna hadha min shimati talibi dunia, hii ni katika dalili na alama za wale wanaoipenda wanaitafuta dunia, na Mtume salama si katika wanaitafuta dunia. Kwa hiyo hii haikuwa kwake. Inna hadha alqawla yujibu tuhmata an-nabii salama, kauli hii itapelekea kutuhumiwa Mtume Muhammad salama, jambo ambalo sio sahihi. Wa ma kulli ma taqaddama, na kwa yote ambayo imetangulia. Fa inna hadhihi alaya, hakika aya hii fi surati Shura, katika surati Shura, wa hiya makkiyatu, ambayo imeshuka Maka. Wal Hasan wal Husainu, Hasan na Husaini lam yukhlaqa, walikuwa bado hawajaumbwa bado. Sasa leo wewe unasema hawa wapendwe, na wewe ndio umewatia katika nafasi ya uongozi. Kiongozi ni Sayyidina Ali, kisha Hasan Husaini. Hawa wakati aya inateremka wao walikuwa hawajazaliwa. Leo vipi ni wapende wakati aya inashuka wao hawapo duniani? Ni wapende na ni watii kama viongozi, inakuwaje? Walikuwa bado hawajaumbwa bado. Wa Aliyun, na Ali lam yatazawaj Fatima, Ali kipindi hicho alikuwa bado hajamua Bi Fatima. Kwa ukifasiri kwa maana hiyo inakuwa haikubaliani, mazingira yanakataa. Kwa shekhe kafungia hivyo. Kauli hii ni kauli ya shubha, si kauli sahihi kwamba Mtume salama ameomba malipo na malipo yenyewe ametaka wajamaa zake watiwe na kufuatwa. Mapenzi yao ni kuwatii na kuwafuata, yani kuwafanya kwa maana kuwa viongozi. Hilo ndo kaliomba. Ilikuwa dawa ndio hiyo basi, ashamaliza. Kwa Makureshi ilikuwa ni jambo jepesi kabisa hilo. Wakishawapenda wale ndio washamaliza, na wao walikuwa wanatafuta chochoro na hawajaipata. Chochoro ni hakuna zaidi ya kuacha kuabudia masanamu na amali za ushirikina wa mtii Mola mtukufu. Hii ndio kazi ya dawa Mtume kaifanya, si kwamba wakiwapenda jamaa basi, hakuna, haikuwa lengo hilo. Tunaingia al-mabahathu sadis, sehemu ya sita, tuhuma nyingine au hoja nyingine ambayo wao wanaitumia kulinda maslahi yao ya itikadi yao ya Kishia.
Anasema hadithu thaqalaini, hadithi inayozungumza vizito viwili. Islamu, kipengele hichi ni shughuli, kisikilize vizuri. Katika maeneo ambayo wengi masuni hutolewa kwenye usuni kwenda kwenye ushia, miongoni mwa uzito wanaokumbana nao ni hii hadithu thaqalaini, hadithi ya vizito viwili. Wao wanaonekana kwamba wana mapenzi makubwa sana na Ahlul Bait Rasulillah, wao ndio wanastahili zaidi, lakini kumbe wametumia ile nembo, hawana maana pesa mbili kwenye hilo. Mapenzi yetu sisi si kwa matashi ya nafsi zetu, si hawa. Ndio ukisikia watu ashabul ahwa ni hawa, miongoni mwao ni hawa. Tusifate matashi ya nafsi zetu tukaacha sheria, tufuate taratibu ya Mola mtukufu alivyotuelekeza juu ya hawa. Anasema wa qaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, tamko la mtume aliposema taraktu fikum ma in tamassaktum bihi, nimekuacha ninyi mambo ambayo mkishikamana nayo lan tadhillu ba'di abadan, hamtopotea baada yangu milele. Kitabu Allahi wa itrati, kitabu cha Allah na ahlu baiti. Itrati maana kizazi changu. Ukirudi chini, hadithi hii rawahu Tirmidhi, kitabu Manaqibu, bab manaqibu ahli baiti, hadithi nambari 3100 na 3786. Wa fihi, ndani ya hadithi hiyo, Zaidun al-Anmati, Zaid al-Anmati, wa huwa munkarul hadith, yeye ni mtu munkarul hadith, hadithi zake ni mwenye kukataliwa, yani ana ila, amekosa sifa za kupokea hadithi. Wala hadithu annahu aktharu min tariqin ma ikhtilafi alfadhi, hadithi inazo njia nyingi pamoja na ikhtilafi ya matamshi. Wala takhruj jamiuha min dha'fin, na njia zote basi haziepuki ili isipokuwa ndani yake kuna kasoro ya udhaifu. Njia zote hizo basi njia zote zina udhaifu. Wanasema yastadiluna bihadha alhadith, wanajenga hoja kwa hadithi hii ala annahu, ya kwamba yajibu an yatamassaka almu'minu bi'itrati nabii sallallahu, ni wajibu muumini kushikamana na kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu. Thumma qalu ba'da dhalika, kisha kusema baada ya hayo, idha wajaba atamassuku bihim, ikiwa ni wajibu kushikamana nao, swaruhum awliyaul amri ba'da rasulillahi sallallahu, hivyo wao watakuwa ndio wenye mamlaka baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wa humul khulafa'u min ba'dihi, na wao ndio watakayekuwa makhalifa baada ya mtume kufariki. Wao ndio wanastahili kuchukua nafasi hiyo, na wao ndio makhalifa baada ya mtume kufariki. Hivi ndivyo ambavyo wanavyojenga hoja katika hadithi hii. Anasema wa hadhihi shubha, na shubha hii yuraddu alaiha min wujuhin, inajibiwa kama ifuatavyo. Hadhihi shubha, shubha hii anasema yuraddu min wujuhin, inajibiwa kama ifuatavyo. Alwajhu alawwal, sehemu ya kwanza au hoja ya kwanza ambayo inajibu alhadithu fi kalamun min haythu sihhatuhu wa thubutuhu ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hadithi hii ndani yake inaonekana kuna maneno yanayozungumzwa na wachambuzi wa sayansi ya hadithi katika upande wa kuthibiti kwake na usahihi wake. Ani nabii sama, kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa thabit inda Muslimin, na kilichothibiti kwa Imam Muslim, Ana al-amra kana bitamassuki kitabillah, jambo lilikuwa kushikamana kitabu cha Allah, sio familia yake Mtume salama. Wal wasiyatu bi ahli baiti, na kuhusia watu wa nyumbani kwake Mtume salama. Thumma qala, kisha akasema ahlu baiti udhakirukumullah fi ahli baiti udhakirukumullah fi ahli baiti udhakirukumullah. Maneno hayo udhakirukumullah fi ahli baiti, maneno hayo ameyazungumza kiasi mara tatu. Kwa hivyo hadithi ilikuwa ndani ya Sahih Muslim, amehusia watu washikamane kitabu cha Allah, na katika hali ambayo ye mwenyewe pia amehusia watu washikamane nacho vizuri, washikamane kitabu cha Allah na washikamane vizuri na yeye Mtume salama, manake mwendo wake. Thumma qala, akasema ahlu baiti udhakirukumullah fi ahli baiti udhakirukumullah fi ahli baiti udhakirukumullah fi ahli baiti. Falladhi amara bitamassuki bihi kitabullah, alichoamrisha Mtume salama kishika washikamana nacho ni kitabu cha Allah. Hicho ndio ameagiza kitabu cha Allah. Wal wasiyatu bi ahli baiti, na kuhusia katika nyumba ya Mtume salama, kama mara min hadithi Zaid ibn Arqam, kama ilivyopita katika hadithi ya Zaid ibn Arqam fi sahihi Muslim, ndani ya Sahihi Muslim. Fa ausa bi kitabillahi, akahusia kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Wa hatha ala tamassuk, kisha akahimiza tushikamane kweli kweli na kazi hiyo. Thumma qala, kisha akasema wa ahlu baiti udhakirukumullah fi ahli baiti udhakirukumullah fi ahli baiti udhakirukumullah fi ahli baiti. Falladhi amara bitamassuk, aliamrisha kushikamana na mwendo huo ambao alikuwa sote, yani aliamrisha kushikamana na naye nacho ni kitabullah, ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Wa amma ahlul baiti nabii salama, ama watu wa nyumba yake Mtume salama, fa amara bi riayatihim wa itaihim wa huquqahum, kaamrisha wahifadhiwe, walindwe, wapewe haki zao, alati haki ambazo atahumullahu tabaraka wa taala, ya Allah tabaraka wa taala amewapa. Hilo ndio liloagizwa katika munasaba wa hii. Wakad thabata min hadithi Jabir, pia imethibiti katika hadithi ya Jabir radhiallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallama lamma khataba fi hajjati wada, Mtume sallama alipofanya hija, na hija yake ilikuwa hija ya kuaga hiyo, qala, akasema qad taraktu fikum bil kitabi wa sunna, nimeacha kwa maslahi nyinyi viumbe wanadamu wafuasi wangu, nimeacha kwa nyinyi ma jambo ambalo lan tadillu abada, mshikamana nalo jambo hilo kamwe hamwezi kupotea. Anasema walam yadhkur ahla baiti, alipotoa hutuba katika hija ya kuaga, qala taraktu fikum ma lan tadillu in i'tasamtum bi kitabullah, nimeacha kwa nyinyi jambo ambalo mkishikamana nalo jambo hilo hamtopotea kamwe, iwapo nyinyi mtashikamana na jambo hilo hamtopotea kamwe. Kitabullah, akaainisha mtu sasa kitabu cha Allah. Alhadith rawahu Muslim. Fahuwa alladhi idha tamassaka bihi al-insanu, na hicho ndicho kitabu ambacho mwanadamu endapo atashikamana nacho barabara, akawa maisha yake usiku anasoma, mchana durusu, usiku mchana yuko pamoja na Allah kwenye Qur'ani hiyo tu, akawa na mazingira hayo, la yadhillu abada. Mwanadamu wa sampuli hii akishikamana na Qur'ani kweli kweli hawezi kupotea milele. Walam yadhkuru ahla baiti, katika aya au maeneo haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutaja watu nyumbani kwake.
Na kama wapo kweli wanaosika, kwa nini asiwataje wakati kwa mapema ndo kwanza ufuasi unakuja kuja? Kwa hiyo kwa babi au la wataje, lakini hakuwataja hapa kuonyesha kwamba hawa sio wastahiki, ni wababaishaji, si wa kweli. Hakutaja wala yamu yadhkur ahla baiti, hakutaja watu nyumbani kwake. Amesema mengine kabisa, mengine tofauti na ambaye amesema nao hivi. Kwa hiyo ndio kweli na huo ndio uhalisia, na hiyo ndio sababu ya Shia wao kutolewa katika imani, kwa sababu wanatengeneza hatari ya kulazimisha watu kuaminisha kitu ambacho sio sahihi, na kukiamini hicho manake ni kuvuruga umma, jambo ambalo haiwezekani hata kidogo. Kwa yeyote ambaye atashikamana kweli kweli na Qur'ani, fa walladhi la idha tamassaka bihi al-insanu la yadhillu abada, hapotei milele hata kidogo. Wala yadhkuru ahlul baiti, na hakutaja kwamba watu wa nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inshallah taala, ndugu zangu katika imani, inshallah taala, kwa dharura iliyokuwepo tufike hapo. Tutaendelea na hoja ya pili inayojibu kwamba si itrati, ni katika dalili inayotegemewa katika kuelekea dini ya Allah. Dini hii si ya watu maalum, dini hii si ya kabila maalum, dini hii si ya watu wazao maalum, tumbo maalum. Dini hii ya Waislamu wote popote walipo, mataifa yao mbalimbali na rangi zangu tofauti, basi dini ni yao. Kwa hiyo kwa nini ichukue itrati? Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa jazakumullahu khair.